Everybody, karibu tena leo kwenye kipindi cha Fresh Style kutokea Triple Media hapa na mimi utakuwa na mimi pia Angel Vivi kama kawa kama dawa yani. So unajua anakuja kukupa chai ya moto moto asubuhi. So leo bwana kwenye Fresh Style tunaanza na mwanadada Rihanna, lakini kabla ya kwenda mbali zaidi nataka ujue kwamba niko hapa na ninavimba kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakuletea vitu used kama unataka kuuza ama kununua, ikiwa una kamera unataka kuuza, una simu unataka kuuza ama unataka pia kununua, unaweza kucheck nao hapo alafu mchongo wako ukaenda sawa zaidi. Lakini bila kusahau wanapatikana kwenye mitandao yao ya kijamii, vile vile namba zao za simu zitakuwa zikipita hapo chini, so unaweza ukachukua alafu ukafanya nao business. So we're back kwenye story yetu ni kwamba Rihanna bwana amekuwa ni mwanadada anafanya poa sana kwenye game ya music kwa kipindi kirefu sana huko Marekani. Lakini vile vile tunafahamu kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mwanakaka ambaye pia na yeye yuko kwenye music anayekwenda kwa jina la Chris Brown. Wengi tutakuwa tunamfahamu huyu kwa sababu amekuwa hit sana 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 kwa kipindi kirefu na hashuki, yani yeye ni siku zote anazidi kupanda juu, siku zote anazidi kwenda mbali. Lakini hata Rihanna pia naye amekuwa hivyo hivyo, ni mtu wa kwenda mbali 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 zaidi. Lakini bila kusahau Rihanna pia ni mjasiriamali. Wajasiriamali hawako Bongo tu, hata mbele pia wapo. Rihanna ana brand yake ya Fenty ambayo huwa inashughulika na mambo ya vipodozi kama lipsticks, makeup kwa ujumla. So Rihanna pia sasa hivi ameamua kufungua brand yake nyingine ya underwear, nguo za ndani. Sasa bwana, juzi akaposti tangazo la nguo yake ya ndani akiwa ameivaa halafu amelala kitandani, then kuna lamp pale pembeni, ile taa kama ya chemli hivi, lakini zile za wenzetu za umeme iko pale. Akaiposti, akaipublish kwenye Instagram yake. Bwana mtu mzima Chris Brown alikotokea kaja akadondosha comment. Oh yeah. Natamani niwe hiyo taa hapo pembeni. So watu wakaanza kutiririsha comment zaidi ya 50,000. Yani wana replay pale kwenye ile comment ya mtu mzima Chris Brown. Wakasahau hata kucomment huku kwa Rihanna, sasa wakaanza kutiririsha pale kwa mtu mzima Chris. Ni kwamba Chris bwana, inaonyesha wazi kwamba moyo wake tayari umeshazunguka, lakini unaona hakuna pa kwenda, unahitaji tena kurudi kwa mrembo Rihanna. Lakini akaposti tena emoji vingine vikionyesha masikitiko na nini kwenye posti hiyo hiyo, ambapo watu wamekuwa wakitafsiri kwamba mtu mzima sasa ameshaishiwa, wengine wanaongea shit, wengine wanamwambia kaa mbali na mrembo wetu, kwa sababu kitu ambacho kiliwatenganisha ni kosa wao, ni dogo kwetu sisi huku kibongo bongo, lakini huko mbele ni kosa kubwa sana. Alimpiga sana mwanadada Rihanna na aliumia vibaya usoni mnamo miaka kama isiyopungua kama 6 hivi ama 5 iliyopita, walikorofishana kwa kosa hilo la kumpiga mwanadada Rihanna usoni na kuharibika. Lakini pamoja na comments zake zote hizo, Rihanna hakujibu chochote, alikaa kimya. Sasa hatuelewi huu kimya wa Rihanna unamaanisha nini, kwamba hajaona ama hataki shobo ama nini, sisi hatuelewi. Lakini habari ndio hiyo kwamba Chris Brown bwana anataka kujirudisha au ashaanza kushoboka kwa mrembo Rihanna. That is our first Fresh Style. Kila inapofika tarehe 27 ya mwezi wa 9, mwanadada Wema Sepetu huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa jina lingine wazungu wanaita birthday. So siku ya jana mwanadada Wema alisherehekea pia siku yake ya kuzaliwa, na wakati huu hapa bwana alikusanya mastaa wengi sana pale Elements na wakafurahi pamoja, wakala, wakanywa, kama hivyo, na waandishi wa habari kama wote walikuwepo pale. Lakini bwana, kitu ambacho kimekuwa trended sana mitandaoni ni kuhusiana na makeup yake. Watu wameiponda sana ile makeup. Sasa hatujui tatizo ni makeup ama muonekano wake ulivyo kwa sasa, kwa sababu kama tunavyojua mwanadada Wema alikuwa bonge kidogo wakati uliopita, lakini ameamua kujipunguza mwili wake, na inasemekana ni kwamba alikata utumbo, japokuwa mwenyewe anakatana, haikuthibitishwa, lakini watu wamekuwa wakimshutumu hivyo, na walishawahi kutoa mpaka clip akiwa hospitalini. Wanasema kwamba amekata utumbo ili apungue, lakini yeye mwenyewe amekataa. Sasa inabidi tumwamini yeye kwa sababu yeye ndio yeye na yeye ndiye aliyefanya ama ambaye hakufanya. So siku ya jana makeup yake ilikuwa imemkaa usoni, watu wakaiangalia na kusema mbona mwanadada kama anazeeka hivi, wakiangalia zile lips, pembeni ya mdomo kama kuna kuwa na mikunjo fulani. Mtu mmoja akadondosha comment yake kwenye ile picha akaandika, mwanadada Wema Sepetu bwana anazeeka sasa hivi. Unajua Wema sometimes anashindwaga kuvumilia, na yeye akareplay kwa yule mwanakaka pale akaandika, wewe mimi sio vampire bana mpaka nisizeeke. Umeona hiyo kitu? Lakini vile vile watu wamekuwa wakimwataka sana Wema kutokana na tatizo lake la kuto kupata mtoto, na yeye pia amekuwa akireplay. Yaani inaonyesha kwamba jinsi gani Wema sometimes anashindwa kukabiliana na mambo ya waja, matusi nini, anashindwa kuvumilia na yeye anaamua kurusha madongo back. Lakini Wema kidogo amekuwa mstaarabu.
Sio kama mwanadada Zari, yeye sometimes mpaka matusi anaachia tu, lakini Wema yeye huwa anajibu kwa ustaarabu. Wema huwa anaandika sometimes kwa masikitiko kwamba kama mtu amemwataki kwamba wewe una mtoto uzai na nini, yeye anajibu tu kwamba mimi Mungu hajanipa, ongereni nyinyi mliopata. Sasa mtu akishakuja kureplay kama hivyo, wewe uliyetoa comment lazima kiroho kikuume tu, yani lazima utajisikia vibaya, kwa nini umemwataki mtu kama hivyo. Kama tunavyojua kwamba kupata mtoto ni mapenzi ya Mungu, sio kwamba kila mtu ameandikiwa kupata mtoto, ama sio kwamba kila mtu ni mgumba pia. Kwa hiyo Mungu akikuamlia wakati wowote unaweza kupata mtoto. So watu wanaomwataki Wema na nini na hivyo, Wema bwana, hebu mwacheni apumzike jamani. Ameamua kupunguza mwili kutokana na maneno yenu. Mlimsema sana kwamba kibonge, apendezi na nini kama limama. Sasa amepungua, amekuwa mwembamba, bado mnamwataki. That is not good jamani. Hebu tuangalieni mambo mengine pia ya kufanya, au sio? That is our fresh style namba 2 siku ya leo. Bila kusahau ninadhaminiwa na Sell and Buy ambao wanakuletea vitu used. Unaweza ukauza ama kununua. Mawasiliano yao utayaona hapo chini yakiwa yanapita, lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawacheki. Kama tunavyojua, siku chache sana zilizopita pia mwanadada Zari alisherehekea birthday yake, lakini mwanadada wa taifa yule tunamjua, na yeye hakuwa nyuma, aliweka comment yake kuhusiana na birthday ya Zari. Yeye alichoposti aliandika pale aliweka namba 45, kisha kwenye comment akampa shit sana, kwa sababu watu wawili wamekuwa hawapatani kwa muda mrefu sana, hawapendani kabisa, nini kama chui na paka, popote wanapoonana lazima waparulane. Washawahi kugombana pia, Mange ashawahi kwenda live na kumchamba Zari, Zari naye akarudisha hivyo hivyo akamchamba Mange. So ilikuwa ni vita moja kubwa sana, lakini sasa hivi naona kama kuna vuguvugu fulani vile nataka kuendelea kwa wanadada hawa hapa wawili, mtoto wa Kiganda na mtoto wa Kitizia ambaye anaishi zake Mamtoni huko. So bwana mwanadada wa taifa ameamua kuposti ile picha na kuiandikia caption nzito nzito pale, anampa hongera, lakini zile hongera za kulamba kisogo zile, nafikiri utakuwa unazifahamu mwenyewe. Baada ya kumpa hongera zake pale chini akaizungumzia ile nyumba ambayo Zari amekuwa akivimbia, akiringia manini huko mitandaoni, na alishafanya interview na kusema kwamba ile nyumba pia ni ya kwake, lakini kiukweli kabisa ile nyumba ni ya yule mtu ambaye anamuita King Bae. Na huyu mwanadada wa taifa amezungumza hilo na amesema kwamba hana ujasiri wa kwenda kuishi kwenye ile nyumba kwa sababu nyumba sio ya kwake, na yule mchizi muda wowote ule anaweza akahamishia majeshi yake pale, so anamjua vizuri, ndio maana hawezi kuhamia. Kwa hiyo akampa ushauri Diamond Platnumz, akamwambia kwamba Diamond bwana, nyumba yako kama vipi wewe ifanyie chochote. Wewe mwanadada anajifanya kuvimba, lakini hana pa kwenda kwa sababu ile nyumba ambayo anaringia ni kwamba sio ya kwake, na mwenye nyumba yake yupo na anamjua, hakawii kukata kamba, yani hakawii kulianzisha yani. Kwa hiyo sasa mwanadada Zari anatakiwa ajipange sana, ila mimi namwamini japokuwa wanamsema sana na nini na nini hivyo, ila yuko strong sana na ndio maana hazeeki, kwa sababu siri nyingine ya kutokuzeeka ni kukataa stress. Angekuwa anakubali stress mpaka sasa hivi hatujui angekuwa wapi, kwa sababu watu wamekuwa wakimwattack sana, lakini yeye amekuwa yuko fit ndani ya miaka yote alionayo zaidi ya 40, yuko fit sana, pamoja na kuzaa watoto wengi. Hapa Bongo kibongo bongo hapa kuna watu wamezaa watoto watatu wana miaka 30 tu, lakini ukiwaangalia tayari wameshazeeka. Lakini mwanadada Zari bwana amekuwa yuko fit sana, yani ukimwataki anakuataki. Umeona eh? Kwa hiko ndo kitu ambacho kinaweza kumfanya yeye akawa anaendelea na maisha yake, akawa strong, akawa anafanya mambo yake na nini. Kama hivyo tunajua ana chuo chake pale South Africa, anakiendesha mwenyewe. Ukiwa na stress hata biashara sidhani kama unaweza ukazifanya, lakini yeye amesimama imara. That is our fresh style kutokea ndani ya Triple Media. Ukiingia Instagram andika angel_vivi alafu weka namba 2 pale mbele, utaweza tayari kunipata na utakuwa ukipata updates za habari zote kabla hazijatoka. Tutakuwa tunakufahamisha kwamba time fulani habari itakuwa out. So fanya kunicheki bana pale, unifollow, utakuwa umetisha sana. Lakini kwenye fresh style habari nyingine bwana inamhusu mwanadada Lulu Diva. Lulu Diva ametrend kwa kipindi hiki kichache sana kilichopita kutokana na ile issue yake ambayo ilimzungumzia yeye anatoka na Mr. Diamond Platnumz. Japokuwa amekataa mara kwa mara, mara nyingi sana kwenye interview zake amekuwa akipinga na akikataa hilo kwamba yeye hatoki Na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini dalili zilikuwa zikionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wana date. Hata kwenye baby shower ya Tanasha pia inasemekana kwamba alikwenda pale akafanya vurugu sana, kwamba walikuwa na appointment zao na Diamond pia alimdanganya, lakini hakuweza kutokea huko. Kwa hiyo Lulu Diva akaamua kwenda kufanya fujo, lakini alipojiwa Lulu Diva bwana aliluka futi 800 kwamba hakwenda na wala hakuwahi kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond. Lakini vile vile alishawahi kukubali kwamba alikuwa na mahusiano na mtu mzima Rich Mavoko ambaye na yeye pia alikuwa amesainiwa pale WCB. Lakini mtu mzima Diamond amemkatalia kabisa kwamba hakuwa na mahusiano naye, lakini watu wanamzushia tu, na watu walishasema mpaka alikuwa tayari ni mjamzito na ujauzito huo pia ulikuwa ni wa Diamond Platnumz. Lakini pia vyote amekanusha. So acha tumsikilize yeye kwa sababu yeye ni yeye na yeye ndo anajua mwili wake na yeye ndo anajua maisha yake na kila kitu. Lakini siku ya jana bwana, kwenye tour ya Fiesta kule Mwanza, mwanadada Lulu Diva ameonekana yuko karibu sana na Weusi, hasa mtu mzima Joh Makini. Hii imezua maswali mengi sana kuangalia kwamba huyu mwanadada imekuwaje, kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya watu hawa hapa wawili. Lakini tunachoendelea kukisubiri ni kuona tu ni nini kitatokea. Si unajua wabongo tumekaa, tumetegesha masikio yetu ili tujue kitu gani kinaendelea huko kwenye dunia ama kwenye ulimwengu wa sanaa bwana, kwa sababu tumekuwa tukipata entertaining nyingi sana kutokea kwenye sanaa na maisha ili yasonge, sio lazima kila siku tuwe serious bana. Umbea umbea kama huu nini unafanya tuweze kurefresh akili zetu. So Lulu Diva bwana na Joh Makini tutakuja kugundua tu what's going on over there. Unajua niko hapa kwa udhamini mkubwa sana wa Sell and Buy. Yaani wewe kama huna simu mpaka sasa hivi utakuwa bado uko nyuma sana ya dunia. Hebu fanya kuwacheki hawa watu ujipatie simu yako used, lakini ikiwa kwenye hali nzuri sana. Hata kama huna ndinga pia unaweza ukawacheki hawa hapa. Unaweza kupata kaa new ambayo inakupiga magharama makubwa na nini. Wewe watafute tu utapata ndinga kali safi, injini safi kwa bei ya used. Na wewe pia kama unataka kuuza vitu vyako unaweza ukawacheki hawa watu, ukafanya nao biashara na mchongo wako ukaenda fresh zaidi. Unaweza ukawacheki kwa namba zao za simu ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, lakini vile vile kwenye mitandao yao ya kijamii wanapatikana kama Buy and Sell. So leo bwana, kwenye Star of the Day tunaye mwanadada Elizabeth Michael. Unajua huyu mtoto bwana kitambo sana yuko kwenye game. Yaani huyu maisha yake tunaweza kusema kwamba amekulia kwenye sanaa. Hatuwezi kusema kwamba amezaliwa kwenye sanaa kwa sababu alianza sanaa akiwa na takriban miaka kama 7-8 hivi. So ametokea mbali sana mpaka sasa hivi ana umri usiopungua miaka 24, haupungui. Kwa hiyo miaka yote hii hapa zaidi ya miaka 15 yuko kwenye game na amekuwa akifanya poa tangu anaanza. Mwanadada huyu bwana, kuna kipindi kile cha Foolish Age kile, na alishatoa mpaka movie ya Foolish Age kuonesha ni jinsi gani maisha ya watoto wa umri ule wa teenage ule wanavyokuwa na nini hivyo. Kwa hiyo na yeye mwenyewe pia alipitia yale maisha yakamuingiza kwenye matatizo kama tunavyojua, lakini mpaka sasa hivi nafikiri yale matatizo yamekuwa challenge ya yeye kwenda mbali zaidi na kusonga mbele. Sasa hivi amekuwa ni mtulivu, huwezi kuamini. Elizabeth Michael wa miaka 5 iliyopita sio Elizabeth Michael wa sasa, ambaye wengi mnafahamu kwa jina la Lulu. Lulu bwana sasa hivi amekuwa ni mtu mzima, akili yake imeexpand sana, nafikiri anaweza akawazidi hata watu wazima wenyewe. Na hii ni kutokana na matatizo, inaonyesha ni matatizo yamemkomaza. Amekuwa mkubwa kiakili, amekuwa kifikra, amekuwa kiuchumi, amekuwa kwa kila kitu. Lakini mwanadada Elizabeth ni mchumba officially kabisa wa mtu mzima Majizo, mmiliki wa EFM. Mwanadada Eliza anaweza kumzungumzia kwa uzuri, kwa ukubwa na kwa upana zaidi. Amekuwa ni mpenda maendeleo, amekuwa ni mpenda watu, ameuza nguo zake. Kuna kipindi aliuza nguo zake ili kwenda kusaidia watoto yatima, na kweli alifanikiwa katika kampani yake hiyo iliyokuwa ikifanyika siku ya Valentine. Yeye Valentine wake walikuwa ni wale watoto yatima. Kwa hiyo Elizabeth Michael aliuza magauni yake mengi sana ambayo ni ya gharama, mengine yasiyopungua 500,000, 800,000, shingapi, ili mradi tu aweze kusherehekea Valentine pamoja na watoto yatima, na alifanikiwa sana kwa kiasi kikubwa sana kwenye hilo, kwa sababu hata wakati anauza channel zilikwenda kumtembelea, na huku tuliweza kuona kwenye social media ni jinsi gani watu walijitokeza kwa wingi kwenda kununua zile nguo. Lakini pia kuhusu mahusiano yake, tunaendelea kusubiria ndoa yake yeye na Majizo, kwa sababu ndoa yake bwana imekuwa ikisubirika, yani mdogo mdogo inakwenda mpaka sasa tumeshachoka kusubiri. Lakini mi naamini kwamba siku si nyingi sana, na hata yeye pia akiulizwa kwenye mitandao yake huko huaga anajibu kwamba yeye mwenyewe hajui, kwa hiyo anaendelea kusubiri. Lakini mimi namuombea sana kwa Mungu Siku moja tuweze kuenda kula wali, tuweze kwenda kucheza kwaito hivyo yani. Japokuwa kuna skendo mbili tatu kuhusiana na Majizo kuwa na mchepuko na nini, lakini yote kwa yote mtu achie wenyewe kwa sababu wenyewe ndio wanajua maisha yao. Hii hapa ni Fresh Style na mimi hapa ni Angel Vivi, unaweza kunipata hivyo pia Instagram, lakini bila kusahau TripleMedia bwana ndio wameniweka mimi hapa, lakini Sell and Buy ndio wanafanya kitu kikubwa zaidi. Sell and Buy ni wauzaji wa vitu used, lakini pia ni wanunuzi wa vitu used. Kwa hiyo wewe kama unataka kuuza ama kununua, unaweza ukawacheki mkafanya biashara. Till next time, let me say bye.